Meneja mauzo wa StarTimes Solar. StarTimes Solar ni product ambayo lengo lake kubwa kabisa mahususi ni kwa ajili ya zile familia ambazo hazina umeme, lakini pia sio hapo tu, hata kwa wale ambao wanahitaji kutumia kama backup pia wanaweza kununua katika mifumo yetu miwili. Tuna mfumo wa kwanza ambao tunauza kwa mkopo, lakini mfumo wa pili wanaweza kununua kwa keshi. Katika mfumo wa mkopo, maana yake imelenga kuwasaidia wale ambao hawana pesa keshi kuweza kusolve tatizo la giza majumbani kwao, kwa maana ya kwamba wananunua na kulipia kidogo kidogo. Mfumo huu ni mahususi kabisa kwa zile familia ambazo hazina umeme. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ndugu jamaa na marafiki kuweza kuikumbatia fursa hii ya kipekee kabisa ya kujipatia umeme majumbani kwetu. Katika package za StarTimes Solar Home System ambayo tumesema ni suluhisho la giza majumbani kwetu kwa wale wanaojenga katika maeneo ambayo bado hawajafikiwa na umeme wa TANESCO, basi fursa hii ya kipekee kabisa tunawakaribisha StarTimes Solar, tunawakaribisha kuweza kupata product hii ambayo yenyewe unapata taa zako nne pamoja na solar na mfumo wa solar panel, lakini na betri yake. Lakini hatukuachi hivi hivi, basi unaweza ukajipatia na TV ya nchi 24. Lakini kinachotofautisha zaidi kabisa katika soko la sola hivi sasa ni kwamba StarTimes tunakupatia pia na king'amuzi pamoja na dishi na chaneli zaidi ya 75 ambayo ni kifurushi cha smart kwa miaka 2 bure kabisa kwa mteja wetu ambaye ataunganishwa na huduma yetu. Lakini kwa wateja wa Super maanake watajipatia zaidi ya chaneli 100 bure kabisa kwa kipindi cha miaka 2. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi moja kwa moja utajipatia huduma hii. Asante.
Naitwa Juma Suluku Sharobaro. Leo nafikiri najionea fahari kubwa ya kumwakilisha makamu rais wa kampuni yetu Star Media Tanzania Limited. Na leo naongea kidogo. Kwa kawaida naongea bila ya hotuba ya hiyo karatasi, lakini leo nafikiri kuna staff wangu waliniandalia ndefu, kwa hiyo nitasoma kidogo. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwanza napenda kuwakaribisha nyote kwenye uzinduzi wa kampeni yetu inayoitwa Ni Raha Tu, ambayo imelenga kuwafurahisha wateja wetu msimu huu wa sikukuu ya kuwafanya wafurahie kwa kuwapa punguzo la vifurushi na bidhaa zetu. StarTimes Group ni kampuni ya matangazo ya kidijitali inayoongoza Afrika, ikihudumia zaidi ya nchi 30 na wateja milioni 10 katika bara nzima. StarTimes inamiliki jukwaa la maudhui lenye chaneli 480 zikiwemo chaneli za habari, filamu, tamthilia, michezo, burudani, vipindi vya watoto, mitindo, dini na vingine vingi. Matazimio ya kampuni ni kuhakikisha kila familia ya Kiafrika inapata, inamudu, inatazama na kushiriki kwenye uzuri wa televisheni ya kidijitali. Mwaka huu ni mwaka wa majivuno. Mpaka tarehe 11 Novemba, yani juzi juzi, StarTimes imekuwa kampuni yenye watumiaji milioni 10 kwenye platform zetu tatu, ambazo zikiwemo watumiaji wa application ya StarTimes On milioni 18, watazamaji wa TV ya kidijitali milioni 13 na wafuatiliaji wa Facebook platform milioni 10. Kwa upande wa Tanzania nafikiri sasa hivi meneja wetu wa maudhui na masoko Zama na David walishaongea nyingi. Kwa hiyo nitaongea kidogo tu ambayo tuliwahi kufanya kitu fulani kwa CSR, na tuliwahi kushirikiana pamoja na Wasafi TV na Mheshimiwa Makonda kufanya hiyo kudonation, kuchangia kwa wagonjwa wa moyo, na vile vile tuliwahi kuchangia katika Tokomeza Zero event ya Jokate ya Kisarawe ya maskani yangu, na vile vile tunataka kufanya ambacho itatokea katika Jumapili hii ya siku ya Pre-pregnant ambayo tutaonyesha hiyo foundation ya Doris More, hiyo kipindi chake ambacho kitasaidia kutangaza elimu ya husika na hiyo, sijui nasemaje kwa Kiswahili, labda ni uzito, mjamzito mapema. Yeah. Alafu hiyo kitaonyesha katika Star Swahili, itasaidia kusambaza hiyo ujuzi na elimu watu wa Tanzania. Na vile vile mwaka huu tumeshafanya vitu vingi na kusaidia kama watoto wa SOS na kama vipindi vingi kama Bongo Star Search na vipindi vya Waris inapendwa sana na watu. Kwa hiyo leo nafikiri kuna wateja wetu, sio wateja, ni wageni ambayo nilialika kama Nedy Music, Mlela Abitoke na nani Dovani, vile vile Bidaza na mwenyekiti wa vijana wa barabarani Rock Mwakipinga na vile vile wengi wengi nafikiri wako njiani. Kwa hiyo shukrani sana kwa kuja hafla ya leo, na vile vile napenda kushukuru kwa kuungana na sisi na ushirikiano wenu na uwepo wenu hapo ni ishara tosha cha dhamani ambayo mlionayo kwetu. Kwa hiyo asante sana kwa kunisikiliza. Shukrani.